Pale ulipo, inamisha kichwa chako. Kaka zangu, dada zangu, Mungu hafurahii kufa kwa mtu mwovu. Haya yote yanatokea, haya yote yatatokea kwa sababu wanadamu wamekuwa wakisikiliza habari hizi na kuzipuuza kama za nyakati za Nuhu. Nuhu alikuwa nabii wa nyakati zake, naye alieleza kwamba wale watu ambao watakuwa wasikii na kufanya mapenzi ya Mungu wataangamizwa na gharika. Gharika nyakati zile ilikuwa haijawahi kutokea. Kwa hiyo watu walimuona Nuhu mpuuzi, waliona hayo hayawezi kutokea, hawakutaka kusikiliza maneno yake. Hata wakati wa Sodoma na Gomora, watu walionywa juu ya ulawiti uliokuwa unafanyika, ambao watu walikuwa wanatamani hata kuwalawiti malaika. Hawakutaka kusikiliza. Walimuona Lutu mpuuzi na hawakutaka kufanya mapenzi ya Mungu ambayo Lutu alidhamiria kuyafanya. Na Biblia inasema siku za mwisho, wakati wa mwisho utakuwa kama wakati wa Nuhu, kama wakati wa gharika ya Nuhu, kama wakati wa Sodoma na Gomora. Nyakati hizi tulizo nazo kuna ulawiti wa kutisha na watu hawataki kusikia. Watu wamezama katika dunia, hawataki kusikia. Na kama Sodoma na Gomora ilivyoharibiwa kwa moto na kiberiti, moto unakuja kwa njia ya vita vya nyuklia na mabomu ya kibiolojia na space bus na kadhalika. Lakini kwa nini Mungu amekusikizisha sauti hii? Hafurahii kufa kwako, hafurahii kufa kwa mtu mwovu. Kama uko katika dhambi, hafurahii kufa kwako. Biblia inasema ina thamani kubwa mauti ya mcha Mungu, kwa sababu yeye anapokufa anakwenda katika uzima. Lakini kama utasikia maneno haya na kufanya moyo wako mgumu, kumbuka tarumbeta parapanda karibu italia muda si mrefu. Umepata neema ya kuyasikia haya ambayo wengine kama wangesikia wangeweza kutubu kwa magunia na majivu. Hizi ni nyakati za mwisho, na Mungu kama alivyomtumia Nuhu nyakati zake, kwa neema Mungu ananitumia mimi kuleta ujumbe huu kwako, kwa sababu anakupenda mwanamke, anakupenda mwanaume. Leo ukahaba unaonekana kama ni kitu kizuri kitamu, lakini mwisho wake utakuwa ni pakanga, utakuwa ni uchungu mzito sana. Leo unapuuza wokovu, lakini hicho unachokifikiri ni raha, dansi unazozicheza, uasherati unaofanya, pombe unayokunywa, sigara unazovuta, kuvuta bangi na kula madawa ya kulevya na kufanya sasa hivi na kujifikiri ndio starehe, hayo yote yatageuka kuwa pakanga, yatageuka kuwa uchungu mzito sana. Haya kama utayashuhudia kwamba hewa imechafuliwa, maji yametiwa sumu, miti imeteketea, majani yameteketea. Unajua miti yote ikiteketea, majani yakiteketea, njaa ni ya kiasi gani? Hiyo ndio hata haielezeki. Sasa Mungu ina maana anamtumia mjumbe wake nyakati za mwisho kuelezea kitabu cha Ufunuo Yohana kwa njia iliyo rahisi zaidi na kuieleza kwa namna inayoendana na nyakati hizi tulizo nazo, ili mwenye masikio apate kusikia. Huu sio wakati wa kufanya mchezo na wokovu, ndugu zangu. Kama tumeokolewa, huu si wakati wa kuwa na wokovu vuguvugu. Tumejifunza kwamba majira haya tuliyonayo ni majira ya Laodikia. Ni majira ambayo yatakuwa na Ukristo vuguvugu, wokovu vuguvugu, ambao Yesu anasema hautaki wale walio vuguvugu watatapikwa. Huu si wakati wa Wa kuona wokovu wa kimkumbo. Umesikia tu kwamba basi mradi ni kuokoka tu. Katika wokovu wako na mapambo yote ya kidunia, huna tofauti yoyote na watu wa dunia. Unacheza dansi tu kama watu wa dunia. Wokovu tu, mnashikana shikana na wanawake, mnashikana shikana na wanaume, ni unafiki tu mtupu, hakuna ushuhuda. Ndio maana hata huwezi kusema ameokoka kazini kwako. Ukisema ameokoka unapuuza, ameokoka kitu gani? Maana maisha yako wanayajua. Sana sana ni nyimbo tu na mapambio, lakini vitu vingine vilivyosalia unafanya kila kitu kama watu wa dunia. Utajuta siku ile ya mwisho. Wanasema Waswahili, kama umemaanisha kula nguruwe, basi ule nguruwe aliyenona. Kama umemaanisha kuokolewa, basi kweli umaanishe kuokolewa. Huu si wakati wa kuangalia wazazi wanasema nini. Huu si wakati wa kuchukulia na mambo ya kijingajinga tu, haya madogo madogo. Haya mambo ya kuolewa ni madogo. Mambo ya kwamba mimi sijaolewa, basi kama ni hivi, basi ngoja nikatafute mume mahali fulani. Umejifunza neno mahali kama hapa, umepata neema mahali kama hapa. Sehemu nyingine wanatamani wangekuwa na mchungaji ambaye anaweza kuambia kweli, akawaambia yale wanayopaswa kufanya. Hawapati nafasi ya namna hiyo. Wana wachungaji ambao wanawadanganya, wanawaambia unaweza kukaa na mke wa pili, hakuna tatizo, Mungu ashughulike na mambo haya. Wamepata neema. Unaelezwa hapa kwamba huyo mume ambaye si wako atakupeleka katika mazingira namna hii. Utakuja kanisani mahali kama hapa, utabaki. Kwa nini unashikilia mume ambaye si wako? Kwa nini unashikilia? Hii inaonekana kama raha, inaonekana kama huyo mume ana kitu anakusaidia, lakini utabaki katika hali ya pakanga. Ni afadhali hao wengine ambao hawayajui, lakini wewe ambao unajua kabisa baada ya ole hii inakuja ole nyingine, baada ya ole hii inakuja ole nyingine. Haya yote yatakuja kama historia. Utasikia kabisa shetani anazungumza na wewe pale pale katika kwa kuhubiri. Ehe, si ulisikia? Ulipokuwa umesikia, mbona hukuyatendea kazi? Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Watu watakuwa wanalia zaidi kuliko wote. Afadhali watu wengine ambao wamekuwa walevi, washerati, wavuta bangi, wanaokula madawa kulevya. Afadhali utasema sawa, yanatupata haya, lakini tulifanya dhambi kweli, tulikuwa kinyume sana na mapenzi ya Bwana. Lakini wewe unayekuja kanisani kama hapa saizi, uko saizi mpaka saa hii ya usiku, umeacha nyumbani, halafu na wokovu vuguvugu, uko ndani tu unafanya fanya tu unafiki, uangalie hata maneno unayozungumza, uangalie hata matendo unayotenda. Unaishi na wapendwa, mnagombana gombana tu kwa vitu vidogo, mnazungumza maneno ya ajabu, hata majirani unasema wokovu gani huu? Mume na mke hakuna maelewano, ni ugomvi tu usiku kucha. Hata majirani wanasema wokovu gani huu? Mnakuja kufanya nini hapa? Hatimaye mtabaki kweli katika dunia hii. Halafu hizi ndipo mahali ambapo baragumu inalia, watu kule juu wanaangalia tu, sisi kule mbinguni kama tumekaa katika usafi na utakatifu sana sana, tutakuwa tunamwona tu malaika anapiga baragumu basi. Lakini haya mengine yote yanatokea juu ya uso wa dunia. Kumbe huu si wakati wa kupuuza wokovu. Saa hizi unanipuuza mimi, sawa. Wengine wamenizoea. Wengine wamenizoea nikizungumza maneno kama hivi, anasema ndio maneno yake kila siku, umenizoea. Wengine ni kiongozi wa kanisa nyumbani, kiongozi wa section. Wako viongozi wengine wa zone waliowahi kuwepo hapa walishanizoea. Lakini hatima yake itakuwa ya kutisha. Itakuwa ya kutisha. Kumbe kama wewe unasema ni mchungaji, huu si wakati wa kufanya unafiki. Utajikuta unahubiri wengine halafu unakuwa mtu wa kukataliwa. Mungu hataangalia kwamba wewe ni nani. Tuachane na majina haya, mimi mchungaji, mimi sijui askofu, mimi askofu mkuu, mimi sijui kiongozi wa kanisa nyumbani, mimi kiongozi wa section. Hizi zote ni takataka mbele za Bwana. Tuangalie, je, bado tumeokolewa? Tuangalie, je, kweli tuna upendo wetu wa kwanza? Bado tuna hofu ya Mungu na kutetemekea neno linapokuwa linazungumza nasi? Kweli hata sasa parapanda ikilia, tunakwenda wapi? Kweli tunapaa na kwenda kuangalia tu malaika wanaopuliza baragumu hizi, au tunabaki? Tukibaki itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kaka yangu, dada yangu ambao unasikiliza cassette, nakusihi kwa jina la Bwana, Usisikilize tu maneno ya mchungaji wako na kufuata kimkumbo. Hii kitu hakuna once more. Huyo mchungaji anayekwambia unaweza kujipamba tu, unaweza kujipamba tu, hakuna tatizo, cheza dansi tu, wewe fanya chochote, wewe huru tu katika Bwana. Huyo mchungaji hana mbingu mwanamke. Huyo mchungaji hana mbingu mwanaume. Hii kitu sio cha kufanya mchezo, hiki ni kitu cha mara moja tu. Watu wa nyakati za Nuhu walifanya mchezo, gharika ilipokuja kulikuwa hakuna second chance. Kulikuwa hakuna nafasi ya pili ya kuanza upya. Watu wa Sodoma na Gomora walifanya mchezo na wakaichezea tu nafasi moja. Unapokuwa unachezea nafasi hii saizi na dakika za mwisho hizi, ni kama unacheza na shilingi chooni. Ni kama unacheza na shilingi chooni. Huu ni wakati ambapo watu wengine wapuuzi, wapumbavu wanasema fulani ameshindwa. Kama fulani ameshindwa, kama kiongozi wa zone ameshindwa, kama kiongozi wa section ameshindwa, kama kiongozi wa kanisa la nyumbani ameshindwa, kama mchungaji fulani ameshindwa, na mimi siyawezi. Usimfuate mtu ndugu yangu. Yesu hajawahi kushindwa. Yesu aliwahi kurudi nyuma wakati gani? Yesu aliwahi kushindwa wakati gani? Kama unafuata hawa watu wameshindwa, unafuata watu walioshindwa, utabaki nao. Na itakuwa ni kilio na kusaga meno. Sasa unajifanya mjanja, unajifanya mjuaji. Wako watu wengine wanasema kama ni hivyo, wamekwazwa na kitu kidogo tu katika kanisa la nyumbani. Wamekwazwa na kitu kidogo tu kwa kiongozi wa kanisa la nyumbani. Wamekwazwa na kitu kidogo tu kwa mchungaji. Kama ni hivyo basi naacha wokovu. Unamkomoa nani mwanamke? Ukiacha wokovu unamkomoa nani? Nani unafikiri unamkomoa? Nani unafikiri unamkomoa? Unafikiri ni swala la kukomoana? Wokovu si kitu cha kuchezea hivyo. Wokovu kama umeupata ni kitu cha thamani. Wokovu maana yake kupelekwa mbali na pakanga hizi, kupelekwa mbali na vita hivi vya nyuklia ambavyo vimewekwa akiba kwa ajili ya wale watu ambao ni wenye dhambi. Ndio maana utaweza kuona maandiko yanazungumzia juu ya hasira ya Mungu ikiwa imewekwa akiba. Vifaa vya nyuklia ambavyo vimetengenezwa, vimehifadhiwa saizi, vimewekwa akiba. Na maandiko yanasema katika Warumi sura ya 2 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, au udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta wapate kutubu. Wako watu wengine wanafanya uovu, wanafanya uchafu, halafu wanasema lakini kama mimi mambo yangu kama kweli simpendezi Mungu, mbona haya yananinyokea? Mbona mambo yangu yananinyokea? Tena tangu nilivyotoka Full Gospel biashara zangu zinachanganya kuliko mwanzo. Nilikuwa sijapata 500,000, sasa napata 500,000. Hii pesa itakusaidia nini ukibaki kwenye pakanga? Kitu cha kuangalia si umepata 500,000. Kitu cha kuangalia si umepata 500,000. Hata makahaba nao wanapata 500,000 ndugu yangu. Wanaouza mili yao nao wanapata 500,000. Si swala la usijivunie pesa. Usifikiri hayo ndio mafanikio. Huo wema unaoona Mungu anasema wakuvuta tu upate kutubu. Au udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wakuvuta upate kutubu, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira. Angalia maneno hayo, akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Vita vya nyuklia, vifaa vya nyuklia, mabomu ya kibiolojia, haya ma space bus ambayo hayajatumika sasa yamewekwa kuwa akiba ya hasira, yanatajwa kama ni akiba ya hasira. Unakuja kanisani hapa, unakuja kimkumbo, unakuja kimkumbo, unamfuata mzazi wako, unamfuata baba, unamfuata mama, lakini ndani mwako hakuna kitu. Unamfuata mumeo, lakini ndani mwako hakuna kudhamiria. Maisha yako yako vile vile, huna ushuhuda. Unakuja tu kama kwa lazima. Wengine walikuwa na bidii, viongozi wa makanisa nyumbani pale mwanzo, baada ya kujifunza mafundisho mengi, walikuwa na hofu, walikuwa na woga, walikuwa wakiona dhambi tu wanatetemeka juu ya dhambi, lakini sasa hivi hawana hofu ile ya mwanzo. Hawana hofu ile ya mwanzo. Unafikiri uongozi wa kanisa la nyumbani utakusaidia nini? Siku ile utasema, oh, mimi niliongoza kanisa namba fulani. Yesu atasema, sikujui wewe utendao maovu. Kaka zangu, dada zangu, wako akina dada ambao walianza vizuri, lakini wakisikia tu fulani ameolewa, fulani ameolewa, mimi sijaolewa, tayari Wanaona ni afadhali waende kujiuza kwa watu. Wanaona afadhali waanze kujirahisisha kwa wanaume ili mradi tuwapate mwanaume. Na mafundisho yote haya mwanamke, kaka zangu, dada zangu, nimesema maneno ya kila namna. Shetani amejaribu kunivunja moyo kwa kila namna, lakini Bwana amenipa neema, sijakata tamaa. Bado naendelea kuambia, bado naendelea kuwaonya, bado naendelea kuwaeleza kwamba iko hatari ambayo iko mbele yetu. Iko hatari, lakini mmekuwa ni watu wa kunipuuza. Mmekuwa ni watu ambao hamtaki kunisikiliza. Na watu wengine wakisikia sehemu nyingine, oh, huku kuna uhuru, huku kuna uhuru, njoo huku. Tayari wamekwenda, na wakifika kule tayari wanatamba. Unatamba ndiyo mwanamke, unatamba na kusema ndiyo, nimetoka Full Gospel, nimetoka Full Gospel, niko huku. Unamtambia nani? Unamtambia nani? Wokovu ni kwa ajili yako mwanamke, wokovu ni kwa ajili yako mwanaume. Siku ile utalia, itakuwa ni kilio na kusaga meno, wakati ambapo haya yatakaposhuka duniani na wewe uko katika dunia nyakati zile. Oh, wakamsikiliza Nuhu, wakamsikiliza Nuhu, wakamsikiliza Nuhu, wakamwona ni mpuzi. Anataka kutuondolea raha zetu, anataka kutuondolea raha zetu, anataka kutufanya sisi tusiwe na raha. Ndivyo unavyoniona mimi, sio? Msichana, mvulana, kijana, unaposikia maneno haya unanionaje? Nataka usiwe na raha katika dunia hii, si ndio? Nataka usiwe na raha katika dunia hii, si ndio? Lakini kumbuka, kumbuka, usiposikia maneno ya wajumbe wa Bwana, iko siku utalia. Iko siku utalia. Lutu alizungumza wakati wa Sodoma na Gomora. Lutu alizungumza, akazungumza na watu wale, akazungumza na nduguze katika Mwanzo sura ile 19, akasema na wakweze wale waposa binti zake, akasema katika mstari wa 14, ondokeni mtoke katika mahali hapo, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Na mimi ninazungumza na wewe mwanamke, ninakuwa kama achezaye. Na mimi ninazungumza na wewe mwanaume, ninakuwa kama achezaye. Siku ya siku inakuja, utajuta, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndio maana Bwana kwa makusudi analeta maneno haya tena na tena. Amekufundisha, ametufundisha kwa uvumilivu mkubwa, kwa njia iliyo rahisi sana kueleweka. Kitabu cha Ufunuo Yohana kilichokuwa kinaonekana kizito na kigumu kukielewa, sasa tunaweza tukakielewa, kikituonya juu yale mambo yanayokuja kutokea. Je, tunataka tukione hiki kitu kama mfano wa mlima mkubwa kikiwaka moto, kikishuka? Katika jina la Yesu. Amen. Tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Kaka zangu, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Na hapa ndipo mahali pa kutulia na kusikiliza kwa makini. Kama wewe unagombana na mumeo, mume, na kila mtu anamlaumu mwenzake. Huo mume wangu ni kama hajaokoka tu, hakuna chochote. Na wewe je? Hapa ni mahali ukitubu dhambi zako hapa, wewe ishi kama neno la Mungu linavyosema. Mwache mume, kama yeye hataki kuwa na toba ya kweli, mwache mume. Wewe ishi maisha ya Bwana Yesu. Hapa si mahali pa kushindana na mume. Na mume anafanya hivi na unataka kufanya hivi, kama kila mtu amuonyeshe mwenzake kwamba zaidi. Kwa nini sisi tusiwe na unyenyekevu wa Bwana Yesu? Kwa nini sisi tusiishi sawa na neno? Kama mume yeye anaamua kuishi maisha kwake, anakuja anasikia neno kama hili, anatoka na kubeza, anazungumza mambo yake, mwache. Siku ya siku hukumu itakuja kwa kila mtu peke yake. Hili si swala la kukomoana, si swala la kushindana. Hili ni swala ambalo kama unaamua kutubu sasa, uondoke uende kama kondoo, uishi kama kondoo wa Mungu kweli. Na kama watu watakupuuza, watu watakubeza, potelea mbali. Kuna watu chungu mzima ambao watatubeza kwa maisha yetu, ambayo yanaonekana tumezidi katika neno. Potelea mbali tubezwe kama Nuhu, potelea mbali tubezwe kama Lutu. Yafaa nini? Hili ni swala la mara moja. Kumbuka hawa wanaotenda kazi ndani ya watu wanaotubeza si wao, ni ibilisi ndani yao ambao anataka pamoja na yote haya tubaki.
Kaka zangu, dada zangu, Roho Mtakatifu utaona baada ya ujumbe kama huu ndani mwako unahukumiwa sana. Kama ina maana utaweza kuona kama kunataka kutokea ajali, utaweza kuona wale watu ambao hawajaokolewa hawana amani kabisa ndani. Hao ndio wanakuwa wepesi wa kupiga kelele, yala maskini, yala maskini, yala. Kila mtu anapiga kelele za kwake. Na kwa nini? Wanajaribu hata kupita kwenye madirisha ya basi hilo ambalo wanataka kupata ajali, kwa sababu roho zao ndani zinajua kabisa huyu mtu akifa saizi anakwenda kubaya. Ndio maana zinahangaika kiasi hicho. Hata saizi utaona baada ya maneno kama haya, Roho Mtakatifu utaweza kuona ndani ya kila mmoja atatushuhudia. Na kama ndani unaona hakuna amani ya kutosha, kuna hukumu. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Bwana. Roho Mtakatifu anatumia dhamiri zetu kutuhukumu wenyewe. Na utaweza kuona kama amani haiko, unashuhudiwa kabisa kwamba hata kwa maisha yako ulivyo kabisa utabaki katika mahali ulionayo. Ndugu zangu, hatupati wokovu kamili, hatupati ushindi wa juu ya dhambi, hatupati kweli msaada kutoka mbinguni, kwa sababu tunapokuwa tunatubu, tunatubu bila kumaanisha kuacha. Tunatubu juu juu. Lakini kama tunatubu kweli na kwa kudhamiria na kusema kuanzia sasa mimi maisha yangu yamebadilika, hata nikienda kwa mume wangu atajua, hata kuanzia sasa majirani zangu watajua, gomvi gomvi uliokuwa unausikia sasa basi, kuanzia saizi mimi nitafanya sehemu yangu, mimi nitafanya sehemu yangu, mume akifanya mambo yake basi mimi nitaishi kama mtakatifu wa Bwana, hata kinipiga potele mbali, lakini ijulikane mimi mbele za Bwana sina hatia. Unatoka kweli umedhamiria kusema basi potele mbali, nilikuwa natembea tembea na vulana vulana hao, kuanzia saizi basi sitaki kusikia habari zao, sitaki kucheka cheka na hao wanaume kwa visingizio vya kutafuta kuolewa, nataka kukaa katika usafi. Unatoka umedhamiria kubadilika. Ukitubu ukiwa umedhamiria kubadilika, utaona kuna msaada unashuka kwako. Lakini ndani mwako unatubu, lakini moyoni hutaki kuacha pombe, hutaki kuacha sigara, hutaki kuacha maisha yako, unataka kuendelea kuishi maisha hayo, utaangamia mwanamke, utaangamia mwanaume. Huu ni wakati wa kila mtu kuchukua fundisho lake mwenyewe. Mchungaji anakwambia kufanya hivi na vile sio tatizo. Wewe soma Biblia yako mwanamke. Huu ni wakati wa peke yako kusoma Biblia yako mwenyewe. Hutaingia kule mbinguni kwa sababu mchungaji wako amekwambia kufanya hivi na hivi si tatizo hata kidogo. Ni wakati wa kusoma Biblia yako mwenyewe. Soma mwenyewe Biblia inasema nini. Acha kusikiliza maneno ya watu ambao wanapinda pinda mistari ili kujihalalishia uchafu. Acha kujihalalishia uchafu. Mbona unafikiri hivi vitu mpaka vifafanuliwe kiasi hicho? Mapambo, kila mtu, manguo ya kikahaba, manguo mafupi haya yako wazi tu. Na hata ukivaa hayo, nani ataweza kukuona na ushuhuda wokovu? Nani? Hao wengine wote wanaozungumza kwamba kama ameokoka mbona wanajipamba namna hii, kama ameokoka mbona wanavaa mavazi ya kikahaba namna hii? Na hawa watu ndani mwao nao wana dhambi. Kila mtu hata kama hajaokoka ndani mwake imeandikwa Torati. Anajua lililo jema na baya. Anajua lililo jema na baya. Hata kama hajaokoka anajua lililo jema na baya ndani ya moyo wake. Ndio maana anapiga kelele na kujua hii sio, haya sio maisha yanayotarajiwa kuonekana kwa mtu aliyeokoka. Halafu unasema mchungaji wetu ametuambia, mchungaji wetu ametuambia, mambo ya Kakobe, nataka kutuletea mambo ya Kakobe haya, jihadharini mambo hayo, hiyo ni roho, hiyo ni ndio. Wasikiliza uongo huo wakati una nafasi kusoma Biblia mwenyewe. Una nafasi kusikiliza kweli, unasikiliza kwa mwanadamu wakati Biblia unayo. Huu ni wakati kweli wa kumwimbia Parapanda karibu italia. Ninapokuwa naangalia mambo yaliyosalia, siyaoni yaliyosalia. Yaani ni kama hizi ni dakika za majeruhi. Itakuwaje tusipojali wokovu kuu namna hii, tusipojali maneno ya namna hii, tusipojali nafasi kama hii tunayoipata, itakuwaje siku ya mwisho? Kaka zangu, dada zangu, bado Mungu kwa huruma yake anasema hapendi kukuona uko katika hali hiyo, maana utaangamia. Kukawa kimya, kwa muda upatao nusu mbinguni, nusu saa mbinguni. Na hata saa hizi tunatulia kimya sasa mbele za Bwana. Ukimya huu ni kwa ajili yako mwanamke. Ukimya huu ni kwa ajili ya wako mwanaume, kukukumbusha yako madhara mazito yanayokuja mbele yako. Kimbilia, mkimbilie Yesu upate usalama. Mkimbilie Yesu upate kutubu. Kama unavyosikia kimya, ndivyo ambavyo kutakavyokuwa na ukimya mbinguni kabla mapigo haya kuanguka, kwa sababu Mungu hafurahi kufa kwa mtu mwovu. Katika ukimya huu, msikilize Roho Mtakatifu akushuhudie. Je, kweli wewe unakwenda mbinguni? Kama sivyo, itakataa ndani mwako. Ndani mwako huwezi kuwa na amani. Utajiona ni mtu anayekwenda kuangamia. Katika ukimya huu, Roho Mtakatifu asiyependa kukuona unaangamia anasema nawe. Umekuwa ukifuatilia kaseti hii kwa umakini tangu mwanzo kaseti hizi. Ukimya huu, Roho Mtakatifu anasema nawe. Swala la kwamba nimeokoka miaka 20 iliyopita, 30 iliyopita haitakusaidia. Mungu anaangalia mwisho wako, sio mwanzo wako. Ndani mwako kuna hukumu baada ya ukimya huu. Usisubiri. Mkimbilie Bwana Yesu wakati bado nafasi ingalipo. Mlango huu utafungwa wakati wote. Unasubiri nini sasa?